Habari watazamaji wa Gavoo Media, bwana, shule yetu kama inavyoendelea, nimepata nafasi ya kukutana na mtu maarufu yuko kwenye series ya Dunia. Kwa majina atajitambulisha mwenyewe.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Rajabu Juma, lakini kwa jina la kazi naitwa Kavumba Zigamba. Ya, ni mshiriki katika tamthilia ya Dunia. Ya.
Bana, nilipata nafasi ya kuona karakta yake katika series ya Dunia. Ni karakta fulani hivi jamani. Naomba nikuulize, karakta yako hiyo unaichukuliaje jamani? Au kuna changamoto gani unakutana nayo?
Kiukweli karakta ambayo nimecheza katika tamthilia ya Dunia, changamoto zipo lakini sio kubwa sana. Sana ni pale labda unapotaka kumsemesha binti kwa namna nyingine, sio kwa lengo la kutaka kumtongoza, kwa namna nyingine unaweza ukamuita dada samani, akakuangalia akakujua, akakwambia hapana, hiyo budget 50,000 mimi siitaki. Umeelewa? Lakini una jambo lingine kabisa unataka umwambie, lakini anakwenda kukwambia kitu ambacho umecheza kwenye series. Yes.
Hiyo ya kuonga mwisho 50,000 hiyo unaichukuliaje au unaweza kuwadadavulia watazamaji na kuwaje mwisho 50?
Mimi sijajua malengo ya director na mwandishi kwa ujumla alikuwa analenga nini. Ila kubwa zaidi ni kwamba nahisi kwa mawazo yake mwandishi na director katika karakta yangu mimi ni kuonesha jinsi gani kwamba kila kitu kina budget. Unajua katika mahusiano mara nyingi huwa tunajikuta wanaume tunahonga pesa nyingi kwa wanawake ambao hatujawaoa. Umeona? Lakini mwandishi akasema sasa hebu tuangalie wanaume wahonge pesa kwa budget. Ukihonga shilingi 50,000 hata kama hujampata usiongeze chochote, hakikisha naye unampata ili bajeti yako uliokuwa umeipanga iweze kutimia.
Sasa kwa nini isiwe 20,000 au 15,000? Kwa nini iwe 50,000?
Mwandishi aliweka shilingi 50,000 katika karakta ya uigizaji ambao nimecheza mimi. Lakini sasa wewe mtazamaji, sisemi kwamba lazima utumie shilingi 50,000. Unaweza ukatumia 10,000, ukatumia 5,000 au usitumie kabisa. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba kile ambacho nimecheza mle mwingine akicheze. Na mimi nimefanya shilingi 50,000, sio mimi, ni character imenitaka hivyo. Yaani mwandishi kaandika hivyo kwamba nihonge mwisho 50,000 alafu niweze kupata kitu changu. Yeah.
Swali lingine ambayo nitamani kukuuliza. Hivi unaamini ile character ambayo umeicheza kwenye series ya Dunia, wapo wanaume wa design hiyo?
Yeah, wapo.
Kwa asilimia ngapi?
Asilimia kubwa, kwa sababu mimi mle ndani nimeigiza kama bodaboda ambaye nawekezwa budget. Lakini kiuhalisia kabisa katika maisha yangu halisi mimi kweli ni bodaboda, nafanya Bolt. Kwa hiyo naona mabodaboda wenzangu hiyo hali wanayo. Japo sio inakuwa ina limit 50,000 au limit ya shilingi kadhaa, ila wana hiyo hali kwamba lazima watoe wafanikishe. Yeah, iko hivyo. Kuna uhalisia.
Swali lingine muhimu ni kwamba je, unaamini uigizaji ni kipaji au ni kuamua, labda uigizaji ni kipaji kuamua kufanya kwa ajili ya biashara, au unaichukuliaje wewe hiyo?
Mara nyingi sana tunasema sanaa ni kazi kama kazi nyingine, lakini sio wote wanaweza wakaishi kwenye hiyo kauli. Kuna watu wanafanya sanaa wanakata tamaa wanaacha. Sanaa ni kipaji kweli, kama ulivyosema, sanaa ni kipaji, ni kipaji. Kama hauna kipaji hauwezi kufanya. Yaani ukiangalia mimi sanaa tangu nimeanza mpaka hapa nilipofika ni muda mrefu. Sanaa mimi nimeanza 2010. Kwa ni muda mrefu mpaka leo 2025, almost miaka 15 nipo kwenye sanaa. Ninaishi bado kwenye sanaa kwa sababu na kipaji. Umeelewa? Sio kwamba naipenda, yani nina kipaji. Kuna mtu anaipenda lakini kipaji hana.
Hana.
Umeona? Kwa hiyo sanaa ni kipaji.
Kweli?
Yeah, ni kipaji.
Kwa unaamini kwamba kuna watu wana kipaji cha kuigiza ila hawapendi? Inawezekana?
Yeah, wapo, nishakutana nao sana kwa sababu nisha kuwa na kambi na nimeweka wasanii location. Ya unaona kabisa huyu ana kipaji lakini hana upendo na kile kitu. Au inaweza katokea kitu kingine kamsababisha labda kuna watoto wa kike wakaolewa au akapata bwana akaolewa, akishaolewa tayari sanaa anaacha. Lakini ukiangalia uhalisia wa kipaji alichonacho ni kikubwa, lakini maisha sasa yamemfanya akate tamaa na kuacha sanaa. Yes.
Swali lingine ambalo nitamani unijibu, sijajua utalichukuliaje. Ni kuhusiana na kuna Tetesi zikuwepo katika mabadiliko ya series ya Dunia, sijui Mati mpya na wa zamani. Unaweza kuambia labda moja kwa moja watazamaji ni changamoto gani ikawa paka mkabadilisha nanili waigizaji kwenye hiyo? Nahitaji kujua pamoja na watazamaji imekaaje hiyo.
Labda hii nitazungumza kwa kurudia sana, ila kiuhalisia director aliposti kwenye akaunti ya YouTube na Instagram pia na kwenye status aliposti. Alizungumza kwamba Mati anaumwa. Yaani tunaishi kwenye hicho kwa Mati anaumwa. Lakini baada ya siku mbili tatu Mati akaposti mwenyewe pia kwenye mitandao ya kijamii akazungumza kabisa kwamba jamani, mimi naumwa na changamoto ni kubwa kwamba hawezi kusimama kwa muda mrefu. Kwa imemsababisha aweze kupumzika kwa muda alafu baadaye atarudi. Tofauti na jibu hilo ambalo alilizungumza mwenyewe Mati, sina jibu lingine, ila jibu kubwa ni kwamba anaumwa.
Na ikatokea Mati akawa vizuri kiafya na akawa tayari kurudi kwenye series ya kidunia ya Dunia, mtampa aendelee na karakta yake ile ile kama Mati au anaweza kubadilishiwa karakta?
Mimi ni msanii, mimi ni actor ndani ya tamthilia ya Dunia. Mimi sio mwandishi wala sio director, ila vision kubwa anayo director na mwandishi. Kwa atakaporudi basi director ataona wapi amweke tena, kama ni pale au pengine. Sina jibu zaidi hapo.
Hamna shida.
Naam.
Swali lingine nihitaji kujua kwamba una inspire vipi hawa wasanii chipukizi ambao wanatamani kuwa waigizaji wakubwa na kufikia viwango? Unawa inspire vipi hao, unawachukuliaje?
Kiukweli ili swala kuinspire wasanii tofauti tofauti limeshazungumzwa na watu wengi sana, ila kwa mimi kauli yangu moja ninawaambia tu wasanii ambao wanatazama leo interview hii, mimi ni msanii ambaye na miaka 15 kwenye sanaa, lakini leo sasa nikipita sehemu tofauti tofauti naonekana kwamba nimefanya katika series fulani. Ni kwa sababu ya uvumilivu na upendo na kipaji ambacho nicho nacho. Wasanii wengi wanataka wafike sehemu kubwa, ila mazoezi hawataki, kujitoa hawataki. Alafu msanii akifanywa kitu kidogo tu analalamika sehemu kubwa. Unajua sanaa ni pana sana. Unaweza ukafanya kitu kwenye kundi hili ukajua kwamba ukifika kundi lingine huwezi ukamkuta kwenye kundi hili ambalo umemwacha. Yaani uvumilivu ndo kitu kikubwa ambacho kinatakiwa. Tusitangulize pesa kwanza kabla ya kukifanya kipaji chako kionekane. Unajua kuna muda utaigiza, utaonesha kipaji chako, utaitwa. Yaani bila kutumia nguvu utaitwa, bana njoo hapa kuna 20,000, njoo hapa kuna 200,000, utaitwa tu, lakini bila uvumilivu na upendo wa kile unachokifanya hauwezi kufika. Yeah.
Uvumilivu ula mbivu, tuishi humo.
Yes. Yeah.
Umeonaje hii nani yetu iliyoandaliwa hapa na Gavoo Media pamoja na TanzaTube? Umeonaje hii audition kwa mtazamo wako? Maana tayari una experience kwenye masuala ya sanaa. Umeonaje, imeendaje, washiriki aina zao, unahisi mambo yako vizuri?
Kiukweli kwanza niwapongeze sana Gavoo Media wakiwa pamoja na nini inaitwa TanzaTube.
TanzaTube.
Kwa kweli niwapongeze kwa hatua kubwa. Mimi nishafanya audition nyingi sana, nyingi sana, ila kwa hii audition kiukweli nimependa utaratibu. Yaani utaratibu nimeupenda. Kuna zingine hakuna interview. Yaani mnakwenda, mnafanya tu audition from nowhere tu mnamaliza, mnaondoka, hakuna utaratibu wote mzuri. Baada ya kumaliza interview, yani baada wakati watu wanaenda kupanda pale stage kuonesha kipaji chao, kwenye audition zingine majaji anaweza akafanya tu mara moja, akikosea. Unajua kwenye audition wanakuja wasanii tofauti tofauti, wanaojua na wasiojua, wanaoanza na ambao walishakuwa wakongwe. Utofauti ambao nimeuona, msanii pale anakuja ni mgeni, hajui chochote, anafanya cha kwanza, anakosea, anarudishwa, anakaa zaidi ya nusu saa. Yaani anaelekezwa fanya hiki, acha hiki, fanya, yani ili mradi kwamba jaji anamtafuta wapi alipo. Hicho kitu nimekipenda. Wengine wakifanya tu mara moja amekosea, toka, asante kwa kushiriki, umemaliza. Lakini kwa utaratibu wa Gavoo nimeupenda vizuri na wasanii kweli wamejitoa, hongereni, na kila mmoja aliyefika hapa Gavoo Media ategemee simu, kwa sababu nimeona kuna vipaji ni vingi na majaji wametulia vizuri. Shout out sana kwa Gavoo Media. Yeah.
Kwa kumalizia, ungependa kuwashauri nini majaji hao ambao hawawapi nafasi hao wasanii chipukizi? Ungependa kuwashauri kitu gani?
Unajua jaji sio kwamba hawapi nafasi ya wasanii wasanii chipukizi. Wote tuishi kwa kutegemeana. Unaweza kukuta jaji kamnyima nafasi msanii ni kwa sababu ya nidhamu Na kipaji alichonacho na utayari wa kile anachotaka kukifanya. Umeelewa? Lakini pia msanii anaweza kaikosa nafasi pia kwa namna hiyo hiyo. Lakini pia majaji wengine wanaweza kumnyima nafasi msanii, huenda kwa rushwa ngono au wakamnyima tu kwa sababu ameamua tu kumnyima kwamba hajapendezwa naye. Umeelewa? Kwa hiyo wote wanatakiwa waishi kwa kufanyaje? Kwa kutegemeana. Judge ampe nafasi mtu kulingana kile alichokuwa anakitafuta kwenye audition. Na msanii atapata nafasi kama alichokijia kwenye audition kakifanya vile ambavyo jaji anataka. Kila mmoja atapata nafasi. Jaji atapata msanii wake mzuri na msanii atapata nafasi nzuri. Yeah.
Swali la mwisho, kabla ya hii audition na ili swala ambalo limetokea leo, umeshai kutufuatilia Gavoo Media katika mitandao ya kijamii na kutazama kazi zetu?
Kwanza nimesubscribe Gavoo Media, nimesubscribe.
Okay.
Yaani sio kufuatilia tu, nimesabu kwa nashukuru, naifuatilia. Yeah, naifuatilia sana. Yeah.
Asante jamani, nimepata majibu ambayo umenipa, naamini mtazamaji pia anaweza kuelewa. Eh? Nimependa unaongea vizuri na una inspire vijana. Asante sana. Katika mitandao ya kijamii tunaweza kupata kwa jina gani?
Mitandao ya kijamii napatikana kwa mtandao wa Facebook jina Kavumba Zigamba. TikTok pia ni Kavumba Zigamba, Instagram pia ni Kavumba Zigamba. Yes, sina YouTube ila na mitandao hiyo mitatu tu.
Jamani, wasanii chipukizi na mnaotamani kuigiza, msisahau kumfollow katika mitandao yake ya kijamii, uongee naye vizuri, anaweza kusaidia kwa sababu tayari ana kitu. Asante sana, uwe na siku njema, pole na majukumu.
Asante sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.